Habari yako mwana SNS. Jina langu naitwa Irene Kamugisha, niko hapa na episode nyingine ya Fix You with Kamurin. Ninaamini episode iliyopita ulifurahia na uliweza kuelewa mambo mengi sana. Hapa msimu huu tunapomalizia mwaka, natamani tupate stories za watu mbalimbali ili tuweze kujifunza, tuweze pia kupata kuona kwamba wewe sio peke yako unayepitia magumu duniani. Wapo watu walipitia magumu lakini walinyanyuka. Kwa udhumuni hasa na lengo ni kukufanya wewe uweze kunyanyuka tena. Uweze kuona kwamba tumaini jipya lipo na inawezekana. Na leo niko na story nyingine. Huyu ni dada yangu kabisa. Na nikitakaga kupata ukweli najuaga huyu ndio wa kuniambia right. Kwenye anakutazama kwenye macho kabisa, yani waga apepesi jicho. Ni yule mtu ambaye ukitaka kujua ukweli ukimfuata anakuambia ukweli kama ulivyo. Anaitwa Liz Wachuka. Ana story fulani hivi amazing ambayo tunaweza kujifunza kitu siku ya leo. Na utakavyomuona Liz hapa, natumaini itaonyeshwa picha yake alivyokuwa zamani, alafu utalinganisha na alivyo sasa hivi, alafu utajua kumbe kweli mabadiliko yanawezekana, kumbe hakuna kitu kinashindikana. Liz Wachuka ni mwandishi, ameandika kitabu hiki hapa kinaitwa The Routine. Lakini pia ni mkufunzi wa mashirika, kwa Kiingereza tunasema corporate trainer. Lakini pia Liz ni mshauri wa vijana kwa maana ya youth mentor, anawamenta vijana na kazi nyingine nyingi. Watu wengi mtakuwa mmemwona sehemu mbalimbali, lakini hizo ndio nazo zifahamu mimi. Karibu sana Liz.
Asante sana Irene.
Haya, nimekutambulisha vile ninavyokufahamu, labda ujitambulishe tena ili wana SNS waweze kusikia sauti yako kwa uzuri kabisa,
Asante sana Irene. Nafikiri sina cha ziada cha kuongeza isipokuwa kusema tu mimi ni mtu wa kawaida tu
au sio?
ambaye labda niseme mapito ambayo niliyoyapitia yameniwezesha kuwa jinsi nilivyo siku ya leo. Na japo wakati nilikuwa nayapitia nilikuwa natamani sana kama labda ingekuwa ni mtu mwingine ndo anayapitia, sio mimi. Lakini sasa hivi nikianza kufanya tathmini au nikiangalia nyuma, nasema kwamba nashukuru Mungu kwamba kweli alinipitisha njia ile, kwa sababu ndio imenifanya nikawa jinsi nilivyo siku ya leo. Yeah.
Kwa Liz wa leo anatokana na yale aliyoyapitia.
Yes.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo, lakini wanaotutazama wanatamani kuyajua hayo mapito uliyoyapitia ni yepi?
Nitaanzia mbali sana, maana hiki ni kitu ambacho kilifanyika zaidi ya miaka 20 iliyopita. Nakumbuka nilikuwa darasa la 8. Nilikotokea sisi tuna, yani shule tunasoma primary, tunasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la 8, alafu form 1 mpaka form 4, alafu ndo unaingia university. Sasa nilikuwa darasa la 8, ilikuwa ni Disemba kama hivi. Actually ndo kwa maana nilikwambia kwamba yani kama vile ulikuwa rohoni ulipokuwa unanialika nije tufanye haya mazungumzo, kwa sababu ilitokea Disemba kama hivi.
Niko rohoni.
So matokeo ya mitihani yametoka, nikawa nimefaulu vizuri. Kwa hivyo kama mtoto mdogo nikawa nimefurahi sana. Yani nilikuwa narukaruka kama ndama huku na kule, yani nakimbia huku nashangilia kwamba nimefaulu mitihani yangu.
Umefaulu.
Kwa hivyo which means kwangu ilimaanisha kwamba nitapata nafasi ya kuingia kwenye shule nzuri kwenye sekondari.
Sekondari, yeah.
Sasa pale tulikuwa kijijini kwa bibi, familia nzima, si unajua familia za Kiafrika, holiday mnaenda kwa bibi.
Yeah.
Kwa hivyo wajomba, mashangazi wote walikuwepo pale. Akatokea hapa mnamuita mama mdogo, sisi kwetu tunamuita shangazi.
Aha.
So alikuwepo pale, akaniona nakimbia kimbia, ananiuliza, sasa wewe unacheka nini? Kwanza actually nilimfuata jikoni, alikuwa jikoni. Yeye peke yake ndo nilikuwa sijamuona. Nilikuwa nishawaambia wengine wote jinsi nilivyofaulu.
Ulivyofaulu. Na hapo ulikuwa na umri gani?
Miaka 13.
Too young.
Miaka 13. So nikaenda pale jikoni nikamwambia auntie, nimefaulu, nimepata grades nzuri, kwa hivyo inamaanisha kwamba nitapata shule nzuri. Akanyamaza. Tena ananiambia kwa lugha ya mama. Unajua kuna maneno mengine mtu akikwambia kwa lugha ya mama yanakuwa kama vile ni makali sana. Alafu akaendeleza akasema, muone midomo kama sausage. Sasa amesema vile kwa lugha ya mama. Irene, sijui kama unanielewa. Yaani ilitoka style fulani hivi nzito. Midomo yangu ni sausage. Alafu hakuishia pale. Unaona nikifanya hivi, kuna hizi dimples zinazojitokeza. Sasa mimi nilikuwa sijui ni kitu gani. Uone yani sasa anaendelea kuongea kwa lugha ya mama, una matobo, yani wewe ni kama reject. Alitumia hilo hilo neno kama product ambayo imetoka kiwandani imeharibika. Kwa maana hata una matobo. And then sasa kilichofuatia ndo kilichonimaliza kabisa. Akasema no wonder baba yako alikukataa. Sasa ile kidogo
ikakushtua.
Unaposema no wonder babangu alinikataa, una maana gani? Kwani unafikiria kwamba unayeishi naye ni baba yako? Yule sio baba, yule ni baba ya mdogo wako.
Sio baba yako.
Nenda umuulize babako, mamako, babako yuko wapi? Mtoto wa miaka 13. Kwa kawaida yangu kitu kikifanyika au kikitokea huwa sikurupuki kwenda kufuatilia. Hiyo issue nilikaa nayo miaka 2.
Hukuuliza chochote?
Sikuuliza chochote, lakini kuanzia pale pale na confidence yangu ikashuka ikawa 0% kabisa.
maisha yalibadilika
Yani nikawa sina ujasiri tena hata wa kusimama mbele za watu kuongea na watu. Kwanza nilikuwa najiona na midomo mikubwa, sausage lips.
Mibaya.
Midomo mibaya. Unajua kipindi kile mi bado ni mtoto mdogo. Bado nakuwa. Unajua yani ilifanya nikafanya ile issue yote ilifanya nikafanya research ya kujua kwa nini watoto wakiwa wadogo meno yanakuwa ni makubwa, yani features zinakuwa ni kubwa kuliko miaka yako. Ndio nikakuja kugundua kwa sababu kwa mfano wanapongoka meno watoto wadogo, yale meno yanayoota baada ya hapo yanatakiwa ya kusukume mpaka uwe mzee kabisa.
Yes.
So which means yanakuwa makubwa, lakini unapoendelea kukua wewe Yanakaa sawa.
yanakaa sawa. Yeah.
Lakini sasa kipindi kile bado mimi mdogo, kwa hivyo nikiwa Nikijiangalia kwenye kioo nikawa naona sura yangu ni mbaya, nikaacha kabisa hata kujiangalia kwenye kioo.
Huelewi.
Nilikuwa siangalii kabisa, sikutaka kabisa hata kuona sura yangu.
Wakati hizo matobo watu wanazihitaji siku hizi, unajua.
Sikujua sasa mamangu. Imenichukua miaka 20 kuundo, yani kufuta
kile alichosema shangazi.
Yes. Miaka 20. Miaka 20 ambayo ingenigharimu. Ile picha unayozungumzia wewe. Isingekuwa ni hiyo picha, nafikiri leo hii nisingekuwa hai. Aliyepiga ile picha ni mwanangu. Kipindi kile alikuwa miaka 9. Alipopiga ile picha. Ile picha hiyo wiki kabla ya hapo ndio nilikuwa nimeplani nitajitoa uhai. Ile picha nilivyoiona nikakumbuka nani ameipiga. Kidogo nikavuta breaks. Nikaanza kujiuliza maswali, hivi nikijua huyu mtoto ataishi na nani?
Yeah.
Nani atamlea? Au na yeye pia atayapitia yale yale ambayo nimeyapitia. Lakini anyway, kabla sijafika huko, ngoja nirudi nyuma kidogo. Pale ambapo nilikwambia kwamba ilinichukua miaka 2 kwenda kutafuta ukweli. Kipindi kile niko form 2.
Yeah.
Pale nilikuwa najisikia kwamba nilikuwa nishaanza kukata tamaa nikiwa mdogo kabisa. So nikaenda kwa mama. Nakumbuka ilikuwa ni Disemba tena. Yaani vitu vingi sana kwangu mimi vinafanyika Disemba.
Vinafanyika Disemba.
Nikaenda kwa mama. Tulifunga shule kidato cha pili, nikamfuata mama, nikamwambia mama, naomba leo na naomba uniambie ukweli, baba yangu ni nani?
Kwa sababu mamangu ananifahamu vizuri, nafikiri aliangalia tu ile sura akajua, hii ya leo
imetokea mbali.
Huyu natakiwa nikae naye, niongee na yeye kwa umakini sana, maana the way she's asked, alivyouliza hili swali na sura yake ninavyoiona, I think I need to be serious. So mama akakaa na mimi ndo akaanza kuniambia story. To cut a long story short, nifupishe niseme kwamba ile siku ndo niligundua kwamba ili mimi nizaliwe, kumbe mama alibakwa. Sasa nakumbuka yale maneno ya auntie
Alivyosema babako alikukataa.
Alafu huku mama ananiambia alibakwa. Irene, nilichanganyikiwa. Nikazidi kujichukia. Kumbe hata nilikuwa sitakiwi
kutokea.
Alafu alichokisema mama ambacho kilinifanya nikajisikia vibaya zaidi, japo baadaye tulikuja tukayaongea na nikamuelewa. Alisema kwamba ingekuwa ni siku hizi, enzi hizi za sasa hivi, ningeenda hospitalini wangeniosha na ile mimba isingenasa.
Yaani maana yake Liz usingetokea. I say.
Kwangu mimi tafsiri niliyoipata ni kwamba hata mama mwenyewe alikuwa hanitaki.
Lakini alibakwa. Obvious kwenye situation kama hiyo.
Namuelewa.
Yeah, kibinadamu lazima hata mimi ningefikiria hivyo at first.
Sasa wewe hebu niambie, hapo una miaka 15 alafu ndo unaambiwa kitu kama hicho. Inakujengea kitu gani ndani yako? So kuanzia pale nikaona kwamba watu wote ninaoishi nao, watu wote ambao wamenizunguka hawanipendi. Yaani wananitolerate tu kwa sababu basi nilitokea. Hawana jinsi, lazima waishi na huyu binadamu.
Waishi na wewe.
Na ndo perspective ambayo nilikuwa nayo, ndo nilivyokuwa najichukulia kuanzia kipindi kile. Kwa muda mrefu sana sana sana.
Alo.
Nilikuwa najiona kwamba mimi ni reject. Yale maneno ya shangazi.
Ulianza kuyaishi.
Sasa nikaanza kuyaishi. Hata shuleni nikawa sifanyi vizuri. Yaani kila nikikumbuka na sasa hata na, kwa nini nisome nifaulu? After all mimi ni reject. So pale ndo nikawa siwezi kutofautisha, nikawa nashindwa kutofautisha kati ya mtu anayenijali na mtu anaye yani kama vile anataka kunitumia. Ni sikuwa naweza kutofautisha kati ya mtu anayenipenda kweli na mtu ambaye ana malengo mengine tofauti. So yeyote ambaye nilikuwa namuona anacheka na mimi nikasema afadhali huyo ananichekea.
Ananichekea, unahisi anakupenda.
Kumbe sio. Na kipindi kile niseme tu nilifanya maamuzi mabaya sana kwa muda mrefu. Kwa sababu ya kutojiamini na kutojua kwamba mapenzi ya mtu mwingine sio ya lazima kwangu.
Yeah.
Natakiwa nijipende mimi kwanza.
Yeah.
Alafu wewe ukinipenda itakuwa ni extra. Lakini siishi yule unipende wewe au mtu mwingine yeyote yule. Hilo nilikuwa sijalifahamu kwanza. Kwa hivyo maamuzi mengi nilifanya mabaya. Na ndio yakanipelekea sasa kipindi kile ambacho nilifika mwisho nataka kujitoa uhai.
Ndio ikapigwa ile picha. Ile picha tutaionyesha hapo kwenye screen ili uweze kumuona Liz alivyokuwa amechakaa. Alikuwa amesuka mabutu fulani. Utaiona hapo kwenye screen, tutaidisplay ili uweze kuona vile ambavyo alikuwa. Na tunatoa hizi story kuona kwamba si wewe peke yako unapitia magumu, kuna watu wamepitia magumu zaidi yako. Lakini natamani kukazia hapo kwamba tukumbuke tuna ndugu. Hawa ndugu bwana, mzazi ni vizuri ukajiweka karibu na mtoto wako ili uweze kumsaidia kuondoa hizi takataka, maneno mabaya ambayo anayapata kutoka kwa ndugu ili asije akamwathiri kama Liz. Liz ana programu yake hapo mbele atakuja kuisema. Anasaidia vijana kwa kuwa open kwake, waweze kumwambia vitu ambavyo hawezi kuambia wazazi wao. Tuendelee Liz.
So hii picha unayoizungumzia Irene, ngoja ni clarify niseme kwamba by the way nilikuwa mimi sio mjamzito wala nilikuwa sinyonyeshi.
Ulikuwa tu yani ni mtu tu kawaida.
Yani kawaida tu, ila ni ile nilikuwa nimeshajikatia tamaa, yani kipindi kile ndio kabisa kiona mimi tulikuwa tuendani, hatuendi njia moja. Yani hata nikikutana labda tuseme, unajua kuna madirisha fulani hivi ukipita inakuwa na yana uwezo wa kufanya reflection, unaweza ukajiona image yako, unaweza kujiona kwenye kile kioo. Ilikuwa hata sitaki kabisa kutizama, maana sikutaka kabisa hata kuona sura yangu.
Okay. Kwa hiyo Liz, ulifanya jitihada za kumtafuta baba yako?
Nilitaka kufanya hivyo. Nikamfuata mama tena. Nikamwambia nataka nijue babangu ni nani, na nataka niongee na yeye nijue kwa nini alifanya alichokifanya. Kwa sababu gani nilijua kwamba mama alikuwa anamfahamu? Kwa sababu wakati alikuwa ananiambia kwamba nilibakwa, aliniambia kabisa aliyenibaka ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu. And lengo lake lilikuwa anitie mimi mimba ili niweze kuwa mke wake. Lakini nikakataa kwa sababu nilishagundua kwamba ana mke mwingine, na nikamwambia kabisa mimi siwezi kuwa mke wa pili. So nilivyomfuata mama sasa kumwambia nataka nijue babangu ni nani, na akaniambia bahati mbaya baba yako alishakufa. Na actually sio kwamba alikufa tu, alijitoa uhai and akajaribu kukuua na wewe pamoja na mimi, lakini hakufanikiwa. Kamuuliza mama, unajuaje? Kwa sababu aliandika kabisa ile suicide note kabla hajajitoa uhai, aliandika kabisa.
Kama wale watu ambao wanataka kujinyonga wanaandika najinyonga.
Na alijinyonga kweli. Alafu akaandika akasema kwanza atakayepata ile barua ampigie mama yangu simu.
Na sababu ilikuwa nini?
Hakusema ampigie mke wake wala wazazi wake, alisema ampigie mama simu. Kwa hivyo mama ndo alipigiwa simu. Kwa hivyo yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuona ule mwili. Yaani baada ya majirani na mapolisi, mama ndo alikuwa wa kwanza kuona ule mwili. Ndo akakuta ile note, akasema hii note imeandikwa upewe wewe. So mama alivyoisoma akakuta imeandikwa kwamba nimejitoa uhai kwa sababu mke niliyemuoa mimi sikutaka kumuoa, baba ndo alilazimisha nimuoe, ila maamuzi yangu yalikuwa wewe ndo uwe mke wangu, wewe na mwanangu ambaye nilikulazimisha
Maskini. Wow.
umpate, ndo nilikuwa nataka nyie ndio mwe familia yangu.
Maskini.
So ndo pale sasa nikajua ukweli, kumbe
Baba alikutaka.
lakini njia aliyoitumia ndio ilikuwa sio sahihi. Sasa pale ndo nikapata kufunguliwa, nikajua kumbe sio kwamba nilikuwa stakiwi, ila mbinu aliyoitumia ndio ilikuwa mbaya. Lakini sasa nikawa najiuliza, kwa sababu familia ya mama ilikuwa inajua hii story, kwa nini yule mdogo wake mama ambaye ndio anti yangu mimi aliniambia yale aliyoniambia? Alikuwa na kusudi gani? Kwa nini kwa nini alikuwa ananiambia haya maneno kama haya?
Kuharibie future.
Na kwa nini aliniambia kwa staili hiyo? Na kwa nini asingemshauri mama aniambie ukweli badala ya kuniambia kwa staili aliyoniambia? You know, haya maswali yote yakawa na mpaka kesho sina jibu.
Yanakusumbua. Lakini yupo shangazi.
Yupo shangazi. Yupo shangazi.
Uliwahi kumwambia mamako kwamba alikwambia hivi na hivi?
Anajua. Yes, she knows. Anajua kabisa. Mama anajua hata hii story. Anajua kabisa. Kitabu amekisoma. Siku nilikuwa nazindua kitabu mama alikuwepo.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mama anajua hii story kabisa.
Lakini tumshukuru shangazi, pengine labda usingejua ukweli au pengine ungechelewa au pengine ilibidi upitie hayo.
Naamini kabisa kwamba Nilitakiwa nipitie haya ili niweze kuwasaidia na wengine. Leo hii nina uwezo wa kumwangalia mtoto. Yaani kwa kuongea naye mawili matatu nikajua huyu mtoto anapitia kitu fulani. Na nikimuuliza directly jibu litakuwa ni kama nilivyokuwa natarajia liwe. Kwa hivyo yani, na hapo sasa ndo nilianza kuwasaidia watoto, kwa sababu mimi haya yote yalitokea nikiwa miaka 13. Kwa hivyo unapokutana na teenagers, watoto ambao wako kwenye ile age bracket 13 hata tuseme mpaka 25, na uwezo kabisa wa kujua huyu mtoto kuna kitu fulani anachokipitia na mama yake hajui. Sio mmoja wala wawili. Mtoto mwenyewe anakuja kushangaa, anauliza umejuaje? Nani amekuambia? Kwa sababu sijamwambia mtu mwingine yeyote. Irene, siwezi kuambia ni watoto wangapi ambao Mungu amenisaidia kuingilia kati wakati walikuwa wanaenda kufanya maamuzi mabaya sana. Sana sana sana. Na wazazi hawajui. Kwa sababu kile mtoto anachoniambia huwa inabaki kuwa ni siri yangu mimi na yeye. So najaribu kutafuta njia tofauti ya kumuelewesha mzazi kitu gani anachotakiwa kufanya ili aokoe mtoto wake bila kumwambia exactly mtoto ameniambia nini. Kwa sababu nikimwambia mama au nikimwambia baba alichoniambia mtoto, mtoto hatakaa tena mwambie mtu mwingine kitu chochote.
Una panic.
Kwa hivyo ile confidence inakuwa
Imekufa. Mpaka leo Liz bado nalamba lips zako na unazificha ficha.
mazoea.
And I get to notice.
Ndio nilianza kuficha so nikiwa mdogo nishaambiwa nina midomo ya sausage, so nikawa naificha.
Wala hata sio wewe peke yako, hata mimi nimewahi kuambiwa pua yangu kubwa. Kwa hiyo nikiwa nakuwa pia mimi nilikuwa napenda sana kushika pua. Hoping kwamba labda itapungua.
Litapungua.
Maisha bana. Lakini leo najikubali jamani, pua yangu ni nzuri mno, ni nzuri mno na naipenda kwa sababu inaniwezesha kupumua, na hiyo ndo kazi yake, sio?
Kabisa.
Inipatie hewa niendelee kuishi vizuri. Haya mengine ya urefu au unene au upana, hayo ni ya kwenu.
Kabisa.
Mimi najua my nose is very nice.
Actually na mimi huwa nasema hivyo hivyo. Leo hii nikijiangalia kwenye kioo naona lips zangu they are full, then nazitaga juicy lips.
Oh yeah.
Alafu tena kingine sihitaji kabisa hata kupaka lipstick, maana zina natural lipstick.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Alafu hizi haya matobo aliyokuwa anayazungumzia anasema ni ya reject. These are a mark of beauty. Watu wengi sana wanatafuta dimples. Sasa kwangu zinatokea tu natural.
Yeah.
Kwa hivyo nimejikubali.
I love it. Kwa hiyo Liz, nataka tuoneshe impact ya historia yako, vile ulikuwa unafanya machaguzi mabaya kuingia kwenye mahusiano. Umesema hapo awali kwamba ulikuwa unashindwa kutofautisha, na hapo ndo wengi wanakwama. Watu wenye historia ngumu, watu ambao wana historia za aina hiyo wanashindwa kutofautisha. Ulifanya kitu gani ili uweze kuanza kuona vizuri? Kwa sababu ni mpaka kitu kibadilike huku ndani ndo uweze kuona huyu ana hii, huyu ana hii, huyu ana hii.
Kabisa.
Lakini before that lazima ule mieleka ya kutosha.
Kabisa.
How did you, how, what, ulifanya kitu gani hapo katikati?
Kabisa. Kwanza kama nilivyotangulia kusema Irene, sio kila mtu anayekuchekea anacheka na wewe.
Yeah.
Wengine wanakucheka na wengine wanacheka kwa sababu wameona msosi.
Yeah. Wanaume.
Lakini hata wanawake wanakucheka kwa sababu huyu anakoelekea huyu, ngoja tumsubiri huku, ndio wanaenda kuchukua popcorn wanakaa kabisa wa watch movie.
Oh yeah.
Kwa hivyo wanakucheka kwa sababu wanajua umepitia njia ambayo sio sahihi.
Sio sahihi.
Badala ya kukutoa pale wakwambie mwanangu, hapo unapopita sio sahihi, kuna 1 2 3 inaweza kutokea. Wanakaa wane ngoja na yeye pia awe statistics sasa. Unaona? Kwa hivyo lakini nilipigika kwanza ndio nikakuja kugundua kumbe huu ndio ukweli.
Sasa nini kilikufanya ugundue huu ndio ukweli?
Kuna siku hii sijawahi kusema popote, nitaisema kwa mara ya kwanza.
Wow, thank you.
Nilivyokuja Tanzania nilikuja kikazi. Lakini pia nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye tulikuwa tumekubaliana tunaenda kufunga ndoa. So ilikuwa Disemba. Nimekwambia Disemba. Huu mwezi wa Disemba kwangu mimi wakwaga la vituko sana. Nimefika nakuta kadi ya mwaliko wa harusi ya huyu
nyumbani kwake.
Ofisini. Ya huyu na dada ambaye alikuwa receptionist pale kwenye ile ofisi. Na ndo nimeingia kuanza kufanya kazi pale kwenye ile kampuni. Irene, unarudi nyumbani, ushauza kila kitu, umehama na nchi kabisa, umekuja kwenye nchi nyingine ukiwa unajua kwamba kuna kitu fulani unaenda, ama unafanyaje?
Kwa hiyo wakati huo ulikuwa unaishi kwa huyu?
Ndo nimekuja Tanzania. Nilikuwa naishi mwenyewe. Tulikuwa hatujaoana, kwa hivyo nilikuwa naishi mwenyewe.
Lakini mipango ya kuoana ilikuwepo.
Ilikuwepo.
Na mlikuwa mnaenda kufanya kazi sehemu moja?
Yes, tena ofisi moja.
Na alikuwa boss?
Hapana, wote tulikuwa level moja.
Lakini ndo kakuta kadi ya mwaliko.
Yes. Yes. Alafu binti mwenyewe ukimuona, ukijilinganisha na wewe. Kumbuka bado nilikuwa sijajikubali vizuri kipindi hicho.
Yeah.
Jamani, kumbe ndo kwa maana nimeachika. Sasa mimi level hii, mi kwetu nilikotokea hatunaga haya mambo, so level hii nikazidi kujichukia. Lakini nimeshahama nchi, nimekuja nchi nyingine, lazima kazi iendelee. Hivi sijui kama unapata hiyo picha. Tuko boardroom, yuko pale. Humu ndani naumia. Yuko pale kwenye boardroom, tuko wote tunafanya kikao. Alafu at some point lazima tutafanya kazi kwa pamoja. Kuna kitu kigumu kama hicho? Sasa pale ndo nikaanza kugundua, aha, kumbe sio kila anayekuchekea anacheka na wewe, wengine wanakucheka.
Hiyo ngumu. Na huyo ndo baba wa mtoto?
Hapana.
Baba wa mtoto Liz nawe. Baba wa mtoto ni mwingine And by that time ulikuwa tayari una mtoto.
Kabisa. Yes.
Na alikuwa anajua una.
Yes.
Okay.
Baba wa mtoto ilitokea kwa sababu gani? Mama naye alikuwa na frustrations zake.
Mamako mzazi.
Yes.
Of course.
Sasa akawa anani stress kupita maelezo. Sasa nilipopata yule ambaye aliniambia, jamani, mimi nataka nikuone, nikamwambia hata tusisubiri.
Twende.
Tulienda tukafunga ndoa bila mama kujua. Hakukuwa hata na mtu hata mmoja wa familia yangu aliyekuwa anajua.
Baba wa mtoto huyo. Jamani, Liz ana mtoto mkubwa, ukimuona, a boy, very nice man. Very nice man. Kwa mkafunga ndoa Kisirisiri.
Baadaye. Yes, baadaye ndo nikakuja. Siku zote mimi nasemaga ile ilikuwa sio ndoa kwa sababu kwanza mama alikuwa hajui, amna yeyote ambaye alikuwa anajua. So kwangu mimi ile sio ndoa. Hakutoa mahari,
Ni ndoa Liz, si mlisaini?
hakutoa mahari, hakufanya chochote.
Oh.
Sawa, kwa hivyo ile ilikuwa sio ndoa halali. So baadaye, baada ya kugundua kumbe sio, ikanichukua mwaka mzima kupata divorce. Alafu sasa nilipopata divorce sasa ndio nikaamua kwenda kuanza maisha mengine kabisa.
Ndio ukaja Tanzania.
Ndio nikaja Tanzania baada ya mwaka mmoja. Ndio nikaja Tanzania. Tanzania nikakutana naye akasema hivi kweli mimi sijifunzi tu. Ndio kuanzia pale nikaamua basi tena itakuwa ni mimi na mwanangu.
Kwa hiyo sasa hiyo na Kujua kuweza kutofautisha. Natamani tumsaidie binti ambaye hawezi kutofautisha kati ya upendo na kutumika.
Kabisa. Kwanza, mtu yeyote ambaye anatanguliza issue za ngono sio mtu sahihi.
Kweli Liz.
Kweli kabisa. Kwa sababu je, ana malengo gani na wewe in the long term? Anataka kutumie sasa hivi, alafu akishatosheka aende amtafute mwingine akuache wewe, au anataka afanye kitu gani? Mtu ambaye ni sahihi atakuonyesha kwamba ana malengo na wewe in the future. Utajiona kwenye future yake. Nataka tufanye 1, 2, 3. Miaka 2 ijayo nataka tufanye
Yani upo ndani ya story zake pia.
Yes. Upo ndani ya story zake. Lakini pia mtu ambaye anakuficha ficha, yani hakutambulishi kwa wanaomhusu.
Hiyo ndio yenyewe hiyo.
Kama hakutambulishi kwa wanaohusu, marafiki zake hawakufahamu, ndugu zake hawakufahamu.
Ukienda kwao anasema ni marafiki tu.
Ehe. Huu ni mfanyakazi mwenzangu.
Na huku nje ni wapenzi, na unajua kabisa ni wapenzi. Tunapitia mengi lakini
Alafu binti unapitia haya yote lakini bado hushtuki.
Hashtuki.
Mtu ambaye anakupenda kweli utajua.
Yeah.
Lakini lazima uwe na uwepo wa kujua okay, huyu mtu kweli ananipenda na yuko genuine. Sasa mabinti wengi, alafu kuna kitu kingine, pressure ya nina miaka 25 na miaka 30 mpaka sasa hivi sijaolewa, wenzangu wote wameshaolewa. Hiyo pressure nayo ni nyingine. Kwa hivyo anapomuona kijana anamchekea huyu huyu. Wewe unajua malengo yake, unajua yeye, yani kwanza kuna vitu vingi sana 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 vya kuzingatia kabla hujaingia kwenye ndoa.
Yes.
Au hata mahusiano tu kwanza kabla ya ndoa.
ya kawaida tu haya.
Yes, kabla hata ya ndoa. Irene, watu wengi wamepoteza destiny zao. Sijui destiny kwa Kiswahili ni nini? Wamepoteza destiny zao. Yaani kuna mahali ambapo Mungu alipokuwa anakuumba alitaka ufike. Kuna kazi fulani maalum ambayo Mungu alikuumbia. Alisema kwamba namuumba Irene kwa sababu nataka aje afanye 1 2 3 hapa duniani. Lakini unakutana na mtu ambaye hataki ufanye hichi kitu. Kwa hivyo kama ulikuwa unaelekea huku, anakugeuza anakupeleka huku. Kule ambako haukutakiwa kwenda, maana huko siko ulikoumbiwa kwenda.
Sio kwako. Yes.
Kwa hivyo wengi wameingia kwenye mahusiano ambayo yamewa
Potezea direction. Na hii ni kwa wote wote, wa kike na wa kiume.
Yes, both.
Wote.
Yes.
Hii inaenda kote, yani kwa wa kike na wa kiume.
Kwa hivyo ukiona umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hakusaidii kukua, lakini pia ile karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako, kwa sababu kila mmoja wetu ana karama ambayo wengine ni moja, wengine ni mbili, wengine ni tano, lakini at least kuna moja.
Yes. Anayo.
Kila mmoja wetu ana karama angalau moja ambayo Mungu alimwekea ndani yake. Na hiyo moja ndio huwa inazaa mbili, inazaa tatu, zinakuwa sita, zinakuwa 12. Hivyo hivyo. Lakini kama hautaifanyia kazi ile ya kwanza, hautajua ni vitu vingine vingapi ambavyo unavyoweza kuvifanya. Hiki kitabu nilipokuwa nakiandika Irene, ilikuwa ni kama muongozo kwangu mimi. Kwa sababu kila kitu kilichopo humu ndani nilikifanya mimi kwanza kabla sijakiandika humu. Yaani hii ndio ilikuwa kama pona yangu. Ndio nikasema nitengeneze muongozo ambao utawasaidia na watoto wengine, vijana wengine, na sio vijana tu, Hata watu wazima.
Hata watu wazima. Yeah, tunasahau kwamba kuna watu wazima Liz kama wewe au zaidi hata ya wewe ambao hawajawahi kurudi kumponesha yule mtoto aliyeumia akiwa mdogo.
Yes.
Yaani huyu mtu anawezekana Labda ni shangazi au ni kitu gani aliambiwa akiwa mdogo, maybe 10, maybe 9, maybe 15. Lakini leo hii ana miaka 50, ana miaka 60, lakini yule mtoto wa miaka 10 ndani yake bado hajapona.
Bado amebeba mzigo. Yeah. Bado amebeba mzigo.
Bado amebeba.
Sasa ndo hapo hapo ni kujibu sasa swali lako la pili. Nilifanyaje nikatoka huku? Na ndo lengo hasa la mimi kuanzisha hii program ya vijana. Kwa sababu asingekuwa ni mtu aliyeongea na mimi, aliyenizungumzia akaniambia kitu ambacho kileta faraja ndani ya moyo wangu, sijui kama ningetoka huku. Nilikutana na mchungaji wangu, tulikuwa hatufahamiani tena, tumekutana kwenye environment ambayo hata ilikuwa sio ya kanisa kabisa. Ilikuwa ni Jumamosi, tumekutana, kuna program ambayo tulikuwa tunaifanyaga. Na yeye akawa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wamekuja, wala hata sikuwa najua ni mchungaji. Sasa hiyo siku akaniambiaje, tangu siku ya kwanza nilivyokuona kuna ujumbe Mungu alinipa nikwambie. Roho Mtakatifu alinizungumzia akaniambia nikwambie kitu fulani, lakini nikashindwa nitaanzaje kumwambia huyu mtu ambaye hata simfahamu, hata jina lake sijui.
Na saa nyingine anaweza kahisi labda sio kweli au vipi yani.
Sasa kilichonishangaza ni maneno aliyoyasema. Akasema Roho Mtakatifu aliniambia nikwambie hivi, hicho unachotaka kukifanya usifanye. Anajua yote uliyoyapitia, ila ukimpa muda atayasawazisha yote. Na maisha yako yatakuja kuwa tofauti sana. Ila kati ya sasa na mpaka hayo marekebisho yafanyike, unatakiwa umtegemee sana, kwa sababu haitakuwa rahisi. Lakini hiki unachotaka kukifanya usifanye. Irene, hivi unajua nilijishtukia tu nimeanza kulia. Machozi, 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 machozi mengi balaa. Kwa sababu hamna yeyote aliyekuwa anajua kwamba nimepanga kwenda kujitoa uhai. And then ikatokea the same same day ndo my son akanipiga ile picha.
Hiyo picha itaonekana hapo kwenye screen.
Same same day. Sasa wiki moja baada hapo ndo naenda na clear, yani nafuta vitu kwenye simu.
Ulikuwa umechakaa Liz. Yani ukimwona Liz sasa hivi, halo, watu wanatoka mbali sana.
Sana. Lakini mtazamaji, kama niliweza kutoka huko na nikawa hivi jinsi nilivyo leo hii, hamna kinachoshindikana. Haijalishi unachokipitia ni nini, haijalishi maisha yako ya kuanzia jana kwenda nyuma yalikuwaje, una uwezo kabisa wa kusema kwamba kuanzia leo, leo ndio siku ya kwanza ya maisha yangu, kuanzia hapa kwenda mpaka miaka ambayo Mungu amekupa. Una uwezo kabisa wa kubadilisha maisha yako na ukaishi ukiwa na furaha bila kumtegemea mtu yeyote akupe furaha, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umepewa responsibility ya kujipa raha mwenyewe, ya kujifurahisha mwenyewe. Lakini Mungu zaidi ndo atakushika mkono na akusaidie, kwa sababu bila Mungu kwa kweli Irene, mimi nisingeweza. Sasa mchungaji aliponiambia vile sasa, ndo akaniambia hivi, alinipa Roho Mtakatifu alinipa pia na mistari miwili ya Biblia nikupe uende usome. Ya kwanza Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Kabla
sijakuumba nalikujua.
Yani kabla hujatungwa mimba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua.
Which I'm getting emotional as well.
means Which means kwamba japo mama alibakwa ili mimi nizaliwe. Yani Mungu alikuwa amekusudia lazima kipindi kile huyu angekuja duniani, kwa sababu uko miaka ya mbeleni kule kuna kitu ambacho nimemwandalia akifanye, na akichelewa kuja duniani sasa hivi kile kitachelewa. Kwa hivyo nikakuja kurealize kwamba perfect plan ya Mungu.
perfect Yeah. Wow.
Kwa hivyo haijalishi na wewe uliingia duniani kwa mazingira gani, Haijalishi umekuwa kwenye familia ya aina gani, matatizo, machangamoto yote ambayo umeyapitia, Mungu alikuwa anajua wakati anakuleta hapa duniani alikuleta kwa sababu ya kitu gani. Alafu kitu cha pili, Yeremia hiyo hiyo sura 29 mstari wa 11, kwamba najua mawazo nayokuwazia na mipango nilionayo juu yako wewe.
Wazia. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuwa pamoja na haya yote ambayo nilikuwa nayapitia, Mungu alikuwa na mpango mzuri juu yangu.
Anakuwazia mema.
Yes.
Wow. That's powerful.
Sasa pale ndio nikaanza kutamani kujua Biblia vizuri. Sasa nikaanza kuisoma Biblia kila mstari ninaosoma.
Mimi nasemaga siku zote, ukiamua kumjua Mungu, umeamua kujijua wewe mwenyewe.
Kabisa kabisa
Yaani the more unavyomsogelea, the more unavyoanza kujijua wewe mwenyewe binafsi.
kabisa. Sasa pale ndo yani nikaanza kuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu, mpaka akawa ananizungumzia, ananiambia vitu. Irene, hiki kitabu nasemaga siku zote, mimi sio mwandishi, yeye ndo ameandika kwa kutumia mkono wangu mimi, kwa sababu hata materials zilizomo humu ndani sometimes huwa napitiaga kitabu hivi hivi, nilikuwa nawaza ni wakati nilikuwa naandika, and then nakumbuka sio wewe uliandika, kwa sababu kila chapter ya hiki kitabu alinipa yeye, including rangi ya jinsi gani kiwe.
Ndio ameandika. Wow. Wow.
Na kama unakumbuka nilikwambiaga mara ya kwanza, hizi herufi unazoziona hapa zinasimamia nani chapter ya nani yani kila herufi ni chapter moja. Kwa hivyo hiki kitabu kina chapter 7, zina sura 7.
The routine.
Sawa? Na kila moja
Ina maana yake. Nimekipitia.
humu ndani ndo niliweza kusamehe. Nakumbuka chapter ya 4 ndo ilikuwa ngumu sana kwangu mimi kuiandika, kwa sababu ilikuwa inanihitaji nichukue hatua tena kubwa sana. Moja ya hizo hatua ilikuwa ni kusamehe wote ambao wameshawahi kuniumiza, akiwemo na shangazi. My friend, ile ilinichukua karibia miezi 3, karibia miezi 4, 5, 6 huko, mpaka initoke kabisa niweze kumsamehe. Na wote, yani ilikuwa na orodha ndefu, list kubwa kabisa ya watu. Huyu alinifanyia kitu. Alafu kibaya zaidi, yani nakumbuka kila kitu ambacho everybody alishawahi kufanya. Tena nilikuwa nakumbuka including tulikuwa tumekaa wapi, alikuwa amevaa nini. Yani memory yangu kwa kukumbuka mabaya.
Kwa Liz, hapo nikuulize swali la kizushi. Hivi kusamehe ni sawa na kusahau? Vina uhusiano? Ama kusamehe ni nini? Kwa sababu mimi wanavyosemaga samehe na kusahau. Kusahau ni ngumu juu memory ipo.
Ngoja nikwambie nilichokigundua mimi. Ukiamua kwanza, hauwezi kusamehe, hauna uwezo wa kusamehe wewe. Hauna uwezo kabisa. Ngoja nikwambie nilichokifanya. Ilikuwa inafika kwa baadhi ya watu nasikia kabisa siwezi, yani mpaka nasikia kabisa kutapika. Sawa? Alafu maumivu humu ndani, nilikuwa nasikia maumivu kama vile kuna kitu ambacho kinani, yani hata sijui nikuelezeje. Ilinibidi nipige magoti nikamwambia Mungu, mimi hawa siwezi.
Nisaidie.
Natamani sana niwasamehe, natamani sana huu mzigo niuondoe ndani ya moyo wangu, lakini siwezi, sina hiyo nguvu ya kusamehe. Naomba nisaidie kusamehe. Sijui naanza wapi. Sitaki niendelee kukumbuka haya mambo. Please naomba nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kila siku ilikuwa ni ombi langu. Ndio hiyo nakwambia karibia miezi 3. Then siku moja naamka nakuta kwamba hata nikimkumbuka shangazi yangu, instead ya kusikia ile hasira ambayo nilikuwa naisikia, nikawa namuonea huruma. Sasa nikawa namuombea Mungu amsaidie. Wote waliohusika, yale majina yote ambayo nilikuwa nimeyaorodhesha, yote, watu wote including huyo jamaa ambaye alinisababisha nikaja Tanzania kabisa, yani nikawa nimewasamehe. Na Japo hata nikiwakumbuka sasa hivi yale maumivu hayapo tena.
Hayapo.
Sasa ndio hiyo maana ya
Kwa unaweza ukasamehe lakini kumbukumbu ikawepo, lakini isikuumize.
haikuumizi. Yes, haikuumizi tena. Sasa hiyo ndio ile kusahau.
Okay.
Yaani unasahau yale maumivu.
Yale maumivu. Ah, nipe tano, umetisha hapo mwanangu. Yes, unasahau maumivu.
Unasahau yale maumivu.
Yeah. Lakini huwezi kusahau kile kilichotokea kwa sababu tunakitumia hata leo.
Yes.
Ina maana ungesahau kabisa tungeongea nini sasa?
Yes, exactly. Kwa hivyo ni yale maumivu ndo unayoyasahau.
Yeah.
Lakini kusamehe ni kitu ambacho unakifanya intentionally, lakini hauna uwezo kama binadamu kusamehe. Unamwomba Mungu akusaidie kusamehe.
Yeah.
Na kweli ukienda kwake ukiwa na ile nia kabisa, atakusaidia. Na ndo hivyo mimi nilivyoweza kusamehe.
Wow. Amazing Liz. Wakati tunamalizia malizia hapa, naamini kabisa na labda useme watu watakuwa wataniuliza, hujamuuliza ni raia wa wapi? Lazima watu watauliza wewe ni raia wa wapi na ilikuwaje ukaja Tanzania na vitu kama hivyo. Labda utupe story fupi alafu uje utufundishe sasa namna tunaanzaje kujipenda, umuhimu wa kujipenda. Kutoka vile ulivyokuwa umechakaa vile mpaka huyu Liz tunayemuona leo hapa katikati, ulianzaje kutoka huku kuja huku?
Okay, mimi ni raia wa Kenya. Nilikuja hapa 2005.
2005.
Yes, 2005. Nilikuwa nimekuja hapa kikazi Disemba.
Disemba. Lakini Disemba hii ni ya baraka. Hii hapa.
Hii hapa ni ya baraka sana.
Yeah, hii ni ya baraka.
So nilikuwa nimekuja hapa kikazi, nilikuwa nikae hapa miezi 3 mpaka 6. Lakini kumbe ile kazi nilivyokuwa nimeifikiria ikachukua muda mrefu zaidi, ikawa ni miaka 2.
Mrefu zaidi.
By the time nafika mwaka wa pili nikawa tayari nimeshaipenda Tanzania, sikutaka kutoka tena.
Wacha. Na sisi tunakupenda ujue.
Asante. So tangu kipindi kile mpaka sasa hivi tupo pamoja.
Tupo pamoja. Wana SNS naamini na nyie mmefurahia Kiswahili chake, simekisikia kimenyooka, maana angeongea Kiingereza hapa mngetusema mpaka basi hapo kwenye comments. Lakini amejitahidi, ameongea Kiswahili kimenyooka namna hii. Liz, kwa hiyo to take through your process ambayo uliweza kuitumia kuanza mabadiliko ya ndani. Unajua ukibadilika ndani mpaka ngozi.
Inabadilika kabisa, it's true.
Mpaka ngozi inabadilika, kwa sababu pale ni hiyo picha unaonekana ulikuwa yani sio mweupe kama hivi sasa hivi. Yani ulikuwa umefubaa.
Irene, basi itoshe. I say, anyway, tunapitaga kwingi.
Ulikuwa umefubaa yani, hello.
Lakini Mungu ni mwema.
Tunamshukuru.
Anatutoaga mbali.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako Liz. Kwa hiyo what did you, ni kitu gani ulifanya?
So kwanza lazima utambue kuna tatizo. Kwanza nilikuwa na uzito uliopitiliza, nilikuwa karibia kilo 99, nilikuwa naenda kupiga 100. Sawa?
Yaani ulikuwa haujali chochote kwa kifupi.
Nimekuambia hata kioo nilikuwa siangalii. Sikutaka kabisa hata kujiona sura yangu. Kabisa yani. Lakini nilikuwa naenda kazini, nilikuwa nafanya kila kitu. But humu ndani nimekufa.
Sio sawa. Haupo.
Sipo kabisa.
Ulikuwa hauishi. Ulikuwa una exist wanasema.
Yaani ndio ile unasikia wanasema walking dead.
Upo tu. Naenda kazini unarudi. Yaani upo tu yani.
Bas. So cha kwanza nilitambua kuna tatizo. Sasa hili tatizo nalitatuaje? Naweza kulitatua mwenyewe au nitahitaji msaada wa mtu mwingine? Biblia nilikuwa sifahamu vizuri, so nikaingia church. So ndo nikarudi kanisani ili niweze kufundishwa vizuri, niweze kujua na kuifahamu Biblia vizuri.
Vizuri.
Alafu sasa pale ndo nikaanza kujenga mahusiano kati yangu mimi na Mungu, to the point that hata sio lazima sasa hivi, sio lazima nimwambie mtu yeyote aniombee.
Naam.
Na uwezo kabisa wa kupiga magoti mwenyewe na kujiombea na nikapata kile ambacho nachokihitaji. Na uwezo kabisa wa kusoma Biblia na nikapata revelation, tafsiri mwenyewe kwa kupitia Roho Mtakatifu. So kwenye issue ya uzito sasa nifanyeje? Ndo nikaanza kukimbia. Ndio pale nilianza kukimbia. Kukimbia ilianzia pale. Nilikuwa sikimbii zamani.
Before that nilikuwa siendi nani jogging kabisa. Pale ndo nilianzia jogging. Nakumbuka siku ya kwanza nimetoka pale Kawe roundabout, kama vile unakuja huku nani huku kunaitwaje Rainbow. Kutoka pale kwenye roundabout si kuna kituo cha basi kiko pale.
Yeah.
Kutoka pale roundabout mpaka mwisho wa hicho kituo choka, niko hoi.
Umechoka. Na ubonge wako.
Nikawa natembea. Nilikuwa naishi karibu na nani na ile shule ya nani pale njia ya panda pale kuna petrol station mbili pale, si kuna njia pale karibu na ile nyumba ya Kakobe pale nyuma yake ndio nilikuwa naishi kule. Nimetembea kutoka pale mwisho wa hicho kituo mpaka nyumbani. Na nilishindwa kukimbia. Na kutoka pale mpaka nyumbani imechukua masaa kutembea
Mawili Halo. Na kwenye chakula chako ulibadilisha kitu chochote kwenye msosi?
kabisa kabisa. Kwanza unajua usiku watu wamezoea kula ugali na mboga au wali na mboga.
Heavy. Na wali.
Sasa mimi ikawa nakula mboga na wali au mboga na ugali.
Unamaanisha nini?
Maanake ni kwamba mboga nyingi, wanga mdogo, kiasi cha wanga nikapunguza.
Wali ndo mboga.
Sawa, badala ya kujaza.
Shindilia.
Yes. Alafu ikafika point usiku nikawa sili wanga kabisa, nikawa nakula nani mboga tu. Sasa asubuhi, chakula changu cha asubuhi samaki na ugali.
Asubuhi? Sio chai?
Yes. Kwa sababu gani ya Irene? Asubuhi ndo nahitaji energy.
Energy.
Sasa usiku unakula alafu naenda kulala. Ndo unaonaga ehe.
Unaenda kuifanyia nini hiyo chakula hiyo?
Ndo ule ugali unaona mwingine umekaa huku.
Usituseme sana, inatosha.
Si ndio ile picha sasa.
Usituseme sana, inatosha, maana mimi nahisi kuna ugali umekaa.
So diet pia ilibadilika, lakini pia niseme kwamba ukitaka kupunguza uzito, diet hazifanyi kazi, badilisha lifestyle.
Maisha yako ya kila siku.
Yes. Yaani iwe ni maisha yako unayoyaishi.
Kwa hiyo sasa wewe mchana unakula nini? Kama asubuhi ndo unakula ugali au kitu kizito, mchana?
Sasa mi niko hivi. Kwanza nani alitoa ratiba akasema lazima watu wale mara mbili au mara tatu kwa siku? Nani alitoa hiyo ratiba?
Tumeukuta ni utaratibu tu.
Aya, sasa mimi huo utaratibu niliubadilisha. Mi nakula nikiwa na njaa. Sili kwa sababu ni muda wa kula. So kama sasa hivi kabla sijaja hapa nimekula viazi vyangu na maharage na mboga za majani na chai ya tangawizi. Sasa hapa nimeshiba. Nitakula tena nikijisikia njaa. Sitakula eti saa 7 kwa sababu ni muda wa chakula. Kwa hivyo hata ikitokea kwamba nimesikia njaa saa 9, that's when nitakula. Kikubwa, portion control.
Kidogo kidogo.
Yaani portion maana yake ni kwamba usijaze mlima Kilimanjaro kwenye sahani. Yaani usile kwa sababu unaona chakula. Unajua kuna watu wanakulaga kumaliza eh? Lakini sio sababu kuna watu wanaishi ili wale, wanakula ili waishi.
Alright. Sawa sawa. Kwa hiyo
So moja kati ya vitu, yani tambua kwamba kuna tatizo, alafu fanya jitihada zote za kujua jinsi gani utatatua hilo tatizo. Watafute watu ambao wanaweza wakakusaidia kutatua nani tatizo lako, lakini pia uwe na discipline, nidhamu ya kufanya kile ambacho unatakiwa ufanye kwa muda unaotakiwa ufanye.
Nidhamu.
Kwa sababu gani nidhamu ni muhimu? Kwa sababu ipo siku Irene utaamka utajisikia hautaki kwenda kukimbia.
Kwa kumbe kujipenda pia ni inakuja na majukumu yake, ikiwemo nidhamu.
Yes, of course. Tena mengi mengi sana
Ina maana usipojipenda hautakuwa na nidhamu
kabisa. Na ndio kwa maana ni rahisi sana kwako wewe, hata mimi hapa, kuwa na nidhamu ya kufanya kitu kwa mtu mwingine. Yaani unakuwa na ile discipline, nitafanya kitu fulani ni sawa, na unajulikana kabisa utafanya, lakini inapokuja kwako, kwa nini?
Ufanye. Ujipende. Kwa hiyo kujipenda pia ni kuwa na nidhamu. Wewe kama hauna nidhamu, na nidhamu inakuja kwenye maeneo mengi Mengi sana.
Mengi sana.
Kwa hiyo mimi nilidhani kujipenda ni muonekano tu, kumbe inakuja deeper kwenye mambo mengi sasa.
sana Irene, kujipenda ni kule kuangalia hivi marafiki walionizunguka ni marafiki wa aina gani? Hawa marafiki wananipeleka wapi? Wananifundisha kitu gani? Wananijenga, wananibomoa?
Okay.
Kwa mambo yangu ninayoyafanya wananisaidia au ni ya kwao tu ndio wanataka mimi niwasaidie? Irene, afadhali ubaki peke yako. Kuna siku niliwahi kusema kwamba tunadanganyika sana na marafiki. Hivi unajua kuna wanafiki wengi kuliko marafiki.
Yep. Najua.
Na wanafiki ndio wengi waliotuzunguka kuliko marafiki.
Yes.
Na wanafiki wapo hata kwenye familia. Sio watu wa nje tu.
Yeah.
Kwa hivyo unatakiwa uwe makini sana. Na hiyo ni moja kati ya issues ambazo unatakiwa uzizingatie katika kujipenda. Kwa sababu ukijipenda, mahusiano yasiyokujenga, yanayokubomoa, utaachana nayo.
Utaachana nayo. Yeah. Sawa sawa.
Shughuli zinazokuvuta nyuma, kukurudisha nyuma, utaachana nazo. Na utaanza kuwa na tabia au kujenga tabia ambazo zinakusaidia. Kipindi kile ndo nimeanza kusoma kwa dhati. Na mpaka sasa hivi hata ukiangalia kwenye pochi nina kitabu ambacho nimekibeba nikiwa free nasoma. Pamoja na ubize wangu wote, Irene, vitabu bado nasoma. Siwezi kuacha kusoma.
Ndio. Lakini kuna mtu hapo hayuko busy lakini hata kitabu anashindwa kusoma. Atakwambia oh, lugha vitabu hivi hapa vimeandikwa kwa Kiswahili. Tafuta maarifa kwenye vitabu. Uweze kubadilisha ubongo huo. Update software ime expire.
Kwanza kuna wengine wanatakiwa kabisa why uninstall.
Aanze kuinstall. Sasa watu wanafikiria watakaa hapo vitu vitajileta. Saa nyingine ni juhudi binafsi na nidhamu kama alivyosema Liz.
Personal development.
Yeah.
Personal development. And actually ndio kwa maana nikiwa na vijana wangu pale siku zote, yani issue ya personal development. Personal development kwa Kiswahili ni nini?
Maendeleo binafsi.
Yes. Yani ni kitu ambacho nawasisitizia sana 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 sana. Wasisubiri mpaka mwalimu darasani au mama nyumbani. Juhudi zako binafsi zitumie.
Ni juhudi ya. Haya, nashukuru sana Liz kwa ajili ya stori yako hiyo na mafundisho hayo ambayo tumeyapata leo. Tumefurahia sana. Naamini watu wengi watasaidika kupitia historia yako. Sasa basi, utuambie kidogo kuhusu event yako inayokuja kwa ajili ya hawa vijana, ili wazazi wanaotutazama waweze, kama wanahisi wanahitaji hii, waweze kuwaleta watoto pia waweze kusaidika. Kwa sababu inawezekana mtoto hawezi kusema kwa mzazi, lakini akaja kukwambia wewe, na wewe utatafuta namna ya kumsaidia ili maisha yake yawe marahisi. Kwa hiyo tuambie kuhusu event, alafu hapo hapo utaunganisha na social media zako unazozitumia.
Okay. Okay. Labda kabla sijaongelea kuhusu event niseme kitu kimoja, Irene. Kila mmoja wetu ambaye yuko hai siku ya leo hajaja duniani bahati mbaya. Hamna binadamu yeyote ambaye yuko hapa duniani bahati mbaya. Mungu ana makusudi maalum juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yake. Tatizo ni kwamba wengi hatupati hiyo fursa ama hiyo nafasi ya kujua, je, mimi niliumbwa ili nifanye kitu gani? Au kwa nini Mungu alinileta hapa duniani? Hatujui purpose yetu hapa duniani ni kitu gani. Kwa sababu juhudi binafsi hamna.
Yeah.
Hapa tumeingia kwenye msimu wa sikukuu. Hizi wiki mbili zijazo utaona watu wanakimbia kimbia sana, wanaenda kutafuta mazawadi ya kuwapa wawapendao, wazazi, watoto. Wanatengeneza nani, yani zile zawadi wanaziweka vizuri, wanazifunga vizuri, zinakuwa wrapped vizuri. Alafu wengi wanaenda kuwekewa kwenye labda kwenye mti wa Krismasi pale. Wewe ukipewa zawadi yako labda na mume wako, Irene, usipoifungua ile zawadi, utajua kilichokuwepo mle ndani?
Hapana.
Utafurahia alichokununulia?
Hapana.
Sasa wengi tunaishi duniani hivyo. Mpaka leo hii Watu wanabebana na maboksi yao, hawajawahi kufungua kuangalia ndani kuna zawadi gani ambayo Mungu aliwapa ndani yao.
Mungu aliwawekea Hiyo that's so sad. Ndio maana hata Dr. Myles akasema utajiri mwingi upo makaburini.
Yes.
Kwa sababu kule kuna mapishi mengi ambayo hatukuwahi kuyaona, vitabu vingi ambavyo havijawahi kuandikwa, yani nyimbo Hazikuwahi kuimbwa wala kuonekana kwenye uso wa dunia.
Kabisa. ambazo hazikuwahi kuimbwa.
Watu waliondoka navyo yani.
Yes.
Wow.
Sasa nilipogundua hicho kitu, nikasema nimepata bahati sana. Na kwa sababu nilichelewa, niseme nimekuja kugundua haya nikiwa mtu mzima. Sasa ningekuwa mdogo ningefanya vitu gani? Ndio pale nikaanza program ya watoto kuanza kuwasaidia wakiwa wadogo kujitambua.
Wakiwa wadogo. Yeah.
Na mtoto akijitambua akiwa mdogo, maujinga ujinga na maupuzi upuzi niliyoyafanya mimi hayatayapitia.
Hata afanya. Wanakuwaga wamenyooka hivi.
Kwa hivyo atajua kabisa kwamba huyu rafiki yangu huyu anakuja kuniambia nifanye 1 2 3, huyu ni wa kumchuja, huyu sio mzuri.
Sio mzuri.
Nampotezea, namtafuta mwingine au kama vipi, kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa kama mimi najikubali, sihitaji mtu mwingine. So hizi programs huwa zinasaidia watoto kujitambua na kujua jinsi ya kuishi maisha ambayo hayatawaletea majuto baadaye.
Yeah.
Sasa hii tarehe 16 mpaka tarehe 18 nimeandaa program ambayo itakuwa Mikumi. Sasa watu wamekuwa wakiniuliza, mbona unawapeleka watoto mbali sana? Kwa sababu kwanza Mikumi ni eneo nzuri sana la watoto kwenda kurefresh. Wanaenda kufanya tourism. Mwaka huu mama rais wetu mwenyewe amefanya jitihada kubwa sana za kupromote tourism.
Yeah. Utalii.
Utalii. Na sisi pia tunaungana na yeye kumsupport kwenye hilo. Kwa nini watoto wasiende kutalii na hao? Unajua wakiwa na wazazi sometimes wazazi wana usifanye hiki, usifanye, kwa hivyo wanakuwa hawako free.
Wanakuwa kama wamebanwa hivi.
Yes. Lakini pia haya mazingira ambayo tunawapeleka ni eneo ambalo watakaa na wafanye tathmini zao vizuri, kwa sababu pako very quiet. Yaani ni patulivu sana. Tutakuwa Mikumi ndani, kule kuna hostels ambazo zimejengwa na ziko very safe, wanyama hawaji kule. Watu wanaishi tu vizuri. So kwenye hizo siku 2.5 tuseme, kwa sababu tunaondoka tarehe 16 asubuhi, kwa hivyo kuanzia saa 10 tutakuwa Mikumi ya tarehe 16. Usiku huo tunafanya tathmini ya je, mwaka wa huu wa 2022 umekuwaje kwetu? Malengo ambayo ulikuwa umejiwekea kama kijana.
Oh, hiyo hata watu wazima inatuhusu.
Shuleni ulikuwa umepanga utapata grades gani? Nani kwenye hisabati ulikuwa umesema kwamba utapata marks ngapi? Na imekuwaje, mbona haijawa hivyo? Mara ngapi umeadhibiwa na mwalimu, kwa nini umeadhibiwa? Nyumbani mahusiano yako na mzazi yakoje?
Yakoje?
Na wadogo zako au ni kwa nini?
Hapo ndo huwa shughuli.
Marafiki zako waliokuzunguka. Lakini pia nidhamu ya pesa, Irene.
Asante hapo.
Nidhamu ya pesa. Wengine wetu tunasota huku ukubwani kwa sababu hatukujua.
Kwa sababu
Kwa hivyo sasa hivi tunachokifanya, tutakuwa na fursa ya kuwaelimisha hawa watoto jinsi gani ya kutengeneza hela kihalali, jinsi ya kuzitunza na kuzikuza.
Kuzikuza. Ndio cha muhimu.
Na kwa bahati nzuri taasisi ya UTT AMIS watakuwa pamoja nasi na wenyewe ndio watakuwa wanatoa hayo mafunzo. Lakini kila mtoto atapata nafasi ya kupata kibubu kizuri tu kwa ajili ya kuanza kutunza hela.
Sasa.
Na watapewa kabisa na mbinu, japo zipo humu ndani pia kwenye hiki kitabu, jinsi gani wanaweza anza kutengeneza hela wakiwa wadogo. Kwa mfano, allowance wanazopewa na wazazi wao. Hizo allowance wanaweza kuzifanyia nini? Kwa nini tusiwajengee ile nidhamu ya kutunza hela? Unapewa 50,000, hebu tunza 10,000 kutoka kwenye ile 50,000.
Yeah.
Unapoendelea kuitunza, ipo siku itakuwa 100,000. Hiyo 100,000 peleka UTT. Wana ile watoto fund.
Yeah.
By the time unafika miaka 18, hiyo 100,000 itakuwa imezaa, imekuwa kitu kingine tofauti.
Kabisa.
So kuna vitu vingi, lakini pia kuna issue ya peer pressure.
Hivi peer pressure ni nini kwa Kiswahili?
Makundirika. Wanaitaga makundirika. Yaani wanahamasishwa na makundi ya potofu.
Ambayo yanapotosha.
Yes.
Hasa yale ambayo yanapotosha. Hasa binti mdogo wa miaka 13, kijana mdogo, na sasa hivi kuna issue za ushoga mashuleni na nini.
Oh.
Jinsi gani uepukane na mambo kama yale ukiwa mdogo?
Mungu atusaidie.
Sasa utakosaje kuingia kwenye magrupu kama yale wakati kama yale kama haujajitambua wewe ni nani? Ndio kwa maana cha muhimu kwanza tuwawezeshe kujitambua, alafu hivi vitu vingine vyote watakuwa na uwezo kabisa wa kusema hapana.
Wa kusema hapana. Yeah. Kwa hiyo ni umri gani sasa hapo wanaoweza?
Kuanzia miaka 14 mpaka 20. Ila kuna wazazi wengine ambao wanasema jamani, mtoto wangu ana miaka 13 lakini ana akili kama za mtoto wa miaka 16. So inategemea pia. Kwa hivyo kama mzazi anaona mtoto wake akili yake imekomaa, hata kama ana miaka 13, tunaweza tukaongea naye na akaja.
Anaruhusiwa kumleta.
Lengo ni kuwasaidia hawa watoto.
Taja namba au mitandao yako ya kijamii vile watu wanaweza wakakupata kwa ajili ya kuwaleta watoto wao. Ni
0754789788 ndio namba yangu. 0754789788.
Wapige simu au watume message kwanza?
Wanaweza wakatuma message au wakapiga simu, lakini kizuri ni watume message kwa sababu sometimes nakuwa kwenye nani vikao, kwa hivyo naweza nikashindwa kupokea simu, lakini nikikutana na message ya mtu ambaye amejieleza vizuri, anasema mimi ni mtu fulani, nimesikia kipindi nani, nimesikia story yako, nimependa mwanangu aje, yani itakuwa ni rahisi kwangu kumfikia. Lakini pia anaweza akapiga 0762 na 800 701. Hiyo inaenda directly ofisini. Kwa hivyo at least atapokelewa pale ofisini. 0762 800 701.
Alright. Na mtu akihitaji kufuatilia social media faster faster.
So inakuwa ni sasa hii itanibidi nitaje jina langu vibaya ili watu waelewe jinsi ya kuliandika.
Yeah.
So inakuwa ni Wachuka Liz. Wachuka Liz kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, yani jina hilo hilo mitandao yote.
Yeah. Wachuka Liz. Nenda kamfuatilie, lakini anaandikaga kizungu huyu kwenye Instagram yake.
Yes.
Mimi namfuatilia. Anapenda kizungu. Kwa hiyo Liz, inabidi ujitahidi kidogo uanze kutupa Kiswahili ili tuweze kwenda sawa na wewe. Nakushukuru sana mwana SNS kwa muda wako. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha na hii ni Fix You with Kamurin. Nakushukuru sana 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 kwa support kwenye kipindi hiki. Unaweza kunifuatilia au kuleta story yako au kuleta issue yako kwenye DM yangu ya Instagram ni @IreneKamugisha_. Unaweza kunifuatilia pia TikTok kama Irene Kamugisha. Huwa tunatoa clips za hivi vipindi zimekatwa katwa, lakini kuona kipindi kizima kote huku ninaweka link ili upate kuona everything and everything inside. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kunifuatilia kama una issue yako, kama una story, kama una issue yoyote ambayo unahisi umewahi kumsikia mtu hapa anazungumza ukatamani aizungumzie, basi ilete DM, especially Instagram ndo niko active. Kule TikTok sipo active kwenye message kwa sababu kule kuna fujo kidogo. Kwa hiyo unaona Instagram ndo tunaenda kiustaarabu zaidi. Kwa hiyo asante sana kwa kutazama kipindi hiki. Tukutane tena episode ijayo. Itakuwa fire. Huwa una share na link, una like na kucomment. Huwa nasoma comment zenu. Kwa wanaoniponda nashukuru, inanifanya nifanye kazi zaidi na nijitahidi zaidi kunoa ujuzi wangu. Kwa wale ambao mnanisifia nashukuru, inanipa nguvu ya kufanya zaidi pia. Kwa asanteni wote, usiogope kuchallenge mawazo mradi tusivunjiane heshima.